As you see, hapa ni mahali ambapo Yesu Kristo alipaa na kwenda mbinguni. Ni maeneo ambayo katika ulimwengu wa roho ni lango la maanga yote. For Jesus to pick this area, it's simply defined, it is a heaven which is open until today. Ni mahali hapa Yesu alisimama na akaondoka kwenda mbinguni na maanga yakafunguka, na maandiko yanasema katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na kuendelea, akapokelewa juu akaenda. Niko hapa kuomba kwa habari ya maanga ya kiutumishi, maanga ya kiuchumi, maanga sehemu mbalimbali, popote pale unaponifuatilia. Mungu ametupa neema ya kupambana na kuvuka maanga sita. Sasa tunaenda kuingia anga la saba. I use this point as a prophetic location right now in the name of Jesus Christ. Baba, tunakushukuru kwa neema zote na kwa utetezi wote, na saa imefika ya kulithibitisha neno lako, kuthibitisha yale ambayo ulisema juu yetu, juu ya utumishi wetu, juu ya ndoto zetu na maono tulionayo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa kutupa neema ya kuingia anga la saba, anga lenye utukufu mkuu kwenye huduma zetu, anga lenye utukufu mkuu kwenye uchumi wetu, anga lenye utukufu mkuu kila mahali, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakutukuza na kukuinua, maana umetupa neema hiyo, nasi tumevuka kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Tumevuka kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo. Let the name of our Lord Jesus Christ be glorified. Let the name of our Lord Jesus Christ be glorified. Katika anga hili watu wengi watakuja kwa Yesu. Katika anga hili utukufu mkuu wa Mungu utaonekana. Katika anga hili malaika watatenda kazi waziwazi. Katika anga hili kila kilichokusudiwa katika hizi nyakati za mwisho kitatimizwa. Asante kwa sababu uchumi wetu, huduma zetu na kila tulicho nacho kimeenda kwenye anga jingine. In the mighty terrible name of Jesus we believe and we pray. Nikukaribisha kwenye anga la saba, anga lenye utukufu mkuu wa Mungu. Wengi watakuja kwa Bwana, wengi wataponywa na wengi watafunguliwa. God bless you. Shalom.